Wenyekiti wa kamati za udadisi kuhusu uteuzi wa Engineer Japhet Koome kama Inspekta Jenerali mteule waliandaa kikao ili kubaini ubora wa Koome kwenye wadhifa huo muhimu. Engineer Koome alikumbwa na baadhi ya maswali kuhusu utendakazi wake katika idara ya polisi pale baadhi ya viongozi walimtaka kueleza utendakazi wake na pia nidhamu katika sekta hiyo.
Do you have any history of discipline, either by yourself as an officer or against you as an officer when you served or since you were employed in the service? Have you been the subject of disciplinary proceedings?
Koome alionekana mtulivu huku akikiri umuhimu wa kuheshimu kila Mkenya, awe raia, polisi au kiongozi.
All those values mentioned under Article 10, chair, co-chair, members, is my commitment, and all through in my policing career, I've put effort towards ensuring I'm a professional policeman and serving all our people equally.
Koome amesema atahakikisha ataleta mabadiliko katika idara ya polisi iwapo kamati itamuona bora kushikilia wadhifa huo.
What are you going to do in terms of investment in technology with limited budget?
If you allow my nomination, I'll be remembered for having somehow transformed the service, as I stated when I started.
Swala la wizi wa mifugo na mauaji bonde la Kerio halikusazwa.
Tell us what you're going to do with those people or with the business of or movement of livestock from one place to another. If you see a truckload of livestock passing Nakuru to Dagoretti or to Athi River, just tell us how you're going to know that this truck is not ferrying proceeds of banditry.
Koome alinakili idadi ya fedha zinazozunguka wizi wa mifugo na jamii inayohangaishwa na utovu wa usalama Kerio, huku akibaini kuwa uhasama utakomeshwa.
Incidentally, it's not even cattle rustling. It is livestock rustling. Because in that business, actually what is involved more is goats. It's not even the cows, it's the goats. Therefore, it's livestock rustling. The amount of money involved in terms of cows, goats involved is about 4.92 billion every year. It's 4.92 billion. Then the cost in terms of displacement, the destruction, foodstuff destroyed, homes burnt down. The costs of all that quantified is about 40-something billion.
Wakenya walipewa siku 10 ili kutoa maoni yao kuhusu ubora wa Koome kwenye wadhifa huo wa Inspekta Jenerali. Koome kwa upande wake akisema yu tayari, huku akisimulia hatua za kumlinda Papa Mtakatifu wakati wa ziara yake humu nchini.
Honestly, commanding an operation where you are hosting the Holy Father. Incidentally, for me to be in charge of that operation and to go to Vatican for 7 days to understand about the security of the Holy Father. And we had no incident. We had millions of people in this country, in this city. And among many other operations, I've submitted 15 copies of operation order to this committee.
Tangu kuteuliwa kwa Koome kumrithi Mutyambai, Koome alikuwa kamanda wa polisi katika chuo cha polisi cha Kiganjo. Kulingana na kipengee cha 245(2)A, Inspekta Jenerali huteuliwa na rais kufuatia kupitishwa na bunge la taifa. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.